Wa Kiambu Karungo Thang'wa.
Asante sana Mheshimiwa Nyutu, Senator wa Murang'a, Excellency the People's Deputy President Rigathi Gachagua, viongozi wengine wote, wakazi wa Murang'a na Nairobi, hamjambo? Hamjambo. Mimi yangu nimeambiwa nipatiane news, breaking news. Lakini kabla nisome hiyo, Reverend, hapa nimesoma mambo mengi leo. Na Riggy G hapa nimejua chama chake hata kanisani kimekubali. Chama chetu cha DCP hata kanisani kimekubali. Wamama wa Action wamevaa vitambaa hiyo rangi. Asanteni sana. Na mimi pia hapa nimeona wanakwaya waliotuimbia hapa. Na kama ningekuwa na uwezo, ningewaweka kwa list ya wale watu wataenda kutumbuisha watu Mashujaa Day ya mwaka huu, ambayo ndio itakuwa ya mwisho ya Kasongo. Ningewapeleka huko waimbe ile wimbo wameimba hapa, na warudie hiyo chorus ambayo imesema tutakukumbuka kwa kuhangaisha wanyonge. Si ndio walimba hapa? Si mambo ndio hayo? Na pia nimesoma hapa, kama ningekuwa darasani mwalimu aniandikie explain what you understand by lack of emotional intelligence, ningeandika hapa niseme ilikuwa siku ya Jumamosi, mbunge fulani akaingia akasimama hapa mbele akasema kwao hakuna barabara, akasema kwao ni mashimo, akasema kwao hakuna stima, lakini ningetaka watu wangu waendelee bila kuwa na stima, bila kuwa na barabara. Ati ndio anasema two term. Hiyo ni kichaa, si kichaa? Hiyo ni kichaa, si kichaa? You are wishing your people the worst. You are telling us you do not have maendeleo. Yet you are telling us you want them to continue that for another 5 years. Kichaa sio kichaa? Na mnasema Karen Nyamu sio mwerevu. Mwerevu, rafiki yangu kule bunge, mwerevu. Nikimalizia, tumefunzwa hapa na Reverend Gumo, na mimi nimeongezea respect to women. I had it but imeongezeka, sababu tumeambiwa mamake mheshimiwa alikuwa na watoto wanane ama ako na watoto wanane. So ukihesabu 8 times 9, ile miezi 9 alibeba watoto, 8 times 9 ni 72. 72 divided by 12 ndio ujue ni miaka ngapi? Hiyo ni miaka 6. Yaani mama alikuwa na mimba miaka 6. Mimi nikakumbuka, woi, mamake Karungo wa Thang'wa alizaa watoto 13 na mimi ni namba 13. So ni 13 times 9 inakuwa 117. 117 divided by 12, yani mamangu alikuwa na mimba miaka 10 jameni. You have made us respect women, and we are going to fight for women, and especially the women of Mount Kenya and Nairobi at large, I'm telling you. Ya mwisho kabisa, hii safari ya Singapore zima tutasimamisha. Hii safari ya kwenda Singapore lazima tusimamishe, sababu Kasongo anataka kutupeleka huko, na mimi nimefanya hesabu ya Singapore. Singapore hawakuzi majani chai, ndio maana Kasongo anaharibu majani chai hapa, ati ndio tukose majani chai kama Singapore, tuanze kununua nje. Ndio maana kule Singapore hawakuzi kahawa, wale hununua nje. Ndio maana anataka ameanza kuharibu kahawa ya hapa, ndio tuache kukuza kahawa ati tuanze kununua nje. Hata huyo tuseme kichaa iko, ako na kichaa hana. Kwa hivyo tuseme aje one time, si ndio? Harambee! Ndio sisi hao.
Asante Seneta Karungo. Sasa tumebakisha seneta mmoja tu. Your Excellency, I know we are hard pressed with time, but I think we may not be able to do much, but our programs. Kabla niite seneta wa Nairobi, nataka niseme mawili kwa sababu seneta wa Nairobi, Senator Sifuna, is the minority whip, na kwa hivyo ni mkubwa kule Senate na ni yeye Secretary General wa chama cha ODM, na Na kwa hivyo nataka niseme yangu ili akija tumalizie, tuite gavana ili na yeye aite Gakuya, Gakuya tuitie His Excellency the Deputy President. Kwa sababu najua mnataka sana kumsikiliza Riggy G, si ni kweli? Mimi nimetoa rambirambi zangu, sitaki kurudi hapo. Poleni mara tena familia. Mtu ambaye nataka kuongelesha sasa ni mtu anayeitwa William Samoei Ruto. Kwa sababu huyu jamaa alikuja akadanganya wachungaji wetu hawa. Sasa hawa wachungaji wanamuona akitukanana, na hakuna mtu aliyeokoka ambaye anatusi wengine, si ni kweli? Mmemsikia akisema kwamba watu wengine ni wajinga, eti hawana akili. Nataka nikwambie William Ruto, akili zako za kuua watoto, sisi hatutaki hizo akili. Wewe kaa na hizo akili. PhD yako ya kuharibu uchumi sisi hatutaki. Kaa na hiyo PhD yako, utokomee mbali, uende huko kwako ukapeleke PhD ya kuharibu uchumi. Mara tena tumwambie hivi kwamba watu, na ni vizuri wachungaji muombe, kwa sababu William Ruto ni binadamu na binadamu hugonjeka, na magonjwa ni ya aina mbili. Kuna ugonjwa wa kimwili na ugonjwa wa kiakili. La sivyo, kama mtu si mgonjwa wa akili, labda anavuta bangi mahali na kuanza kuona picha zingine. Manake akituambia Singapore, hiyo si ndoto. Hiyo si ndoto, hizo ni ndoto za kuogofya. There is a very big difference between a vision and a hallucination. And President Ruto must be suffering from some hallucination of a kind. And that is why I appeal to his doctors, his medical staff, to look at his mental health. You cannot be telling us, you cannot be telling a patient in Kenyatta who has not had a meal that you are taking them to Singapore. Kama acha wagonjwa pale Kenyatta wapate chakula kwanza. Kama unatuambia kuhusu Singapore, leta pesa katika shule zetu na uache udanganyifu. Kama wewe unataka kutupeleka Singapore, ujue Singapore ilitokea kwa sababu hakukuwa na ufisadi kule. Wewe ufisadi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kenyatta National Hospital collects an average of 60 million Kenya shillings every day. But Kenyatta National Hospital receives the same, collects the same through a pay bill account that goes to the national government. The national government not release any funds. Tunapoongea sasa hivi wagonjwa Kenyatta hawapati hata chakula. Wagonjwa Kenyatta hawapati hata matibabu yale ya kule laboratory. Na mtu anatuambia ati anatupeleka Singapore. Aciari mwekuo. Mwekuo. Nĩ mũciari ũrĩkũ wĩna mũtwe ũngĩra mwana wake atĩ nĩakamũgũrĩra ndege rũciũ na mwana ndarĩ ararĩa irio? Ũndũ ũcio tũrĩ o hamwe. Tũrĩ o hamwe. Nĩ mũciari ũrĩkũ ũcio ũngĩra mwana wake atĩ nĩekũmũtwara thukuru ĩrĩhagwo 800,000 o mweri, I mean o tamu, na mwana ũcio uniform nĩ ndarũku? Mũciari ũcio no tũkorwo twĩ hamwe? Ndio sababu tunasema wachungaji wetu waombee rais wetu sana, ikiwa kuna kitu ambacho kinamsumbua apate kupona ili aweze kuendelea yetu vile inavyofaa. Na mwisho tumwambie William Ruto awachane na siasa ile ya kuku. Nĩ kuku ĩkaga? Kuku akitaga yai kila mtu lazima ajue. Oh, nimetaga yai, kuja nimkule, nyinyi ndio anawalisha. Nyumba unatujengea nyumba 120. Murang'a ina watu milioni 1. Alafu kila siku natuambia nimejenga nyumba, nataka kuwajengea soko, nataka, na shuleni hamna chochote. Namuomba awe kama ng'ombe ambaye hulisha jamii nzima kwa maziwa na maziwa kwenda kuuzwa na hasemi chochote. Hayo ndiyo maombi yetu tu leo hii. Na niĩ nĩ mũĩ ndiaragia siasa mathiko-inĩ kana handũ ta haha mau maimo manĩrĩra, na nĩngũhoya mũnjiguĩre tha na mũnjohere. Kwa hivyo kwa hayo machache nataka niite seneta wa Nairobi. Oh, tumezidi sana. Naomba kusamehewa. Nataka tuite seneta wa Nairobi, Senator Edwin